Waislamu wote, wenyeji wetu na wale wanaotoka maeneo mbalimbali nje ya mkoa wetu, asalamu alaikum. Moyo wangu umejaa furaha sana kuwaona katika hadhara hii na kwa malengo ambayo umeyaeleza. Imenifurahisha sana, ikanifanya nifikiri haraka sana kwa nini Mwenyezi Mungu aliteremsha dini hizi kwa binadamu. Nikapata jibu lake. Alitaka dini hizi zifanye kazi kama ninayoiona leo hapa jioni, kuwakutanisha Waislamu, kuwaandaa Waislamu ili pale Mwenyezi Mungu atakapokuwa amekuita, basi uwe ni miongoni mwa wale mtakayekuwa na Mwenyezi Mungu huko peponi. Na leo nimeliona nikasema hadhara hii ijae baraka za kwake Mwenyezi Mungu, awajalie shughuli zenu zote leo na kesho ziwe za heri na ziwe za baraka. Nimekuja kujumuika nanyi sio kama mgeni wa heshima, la hasha. Niliombwa na mama mjane, mke wa marehemu, akaniambia, mwanangu, nakuomba uje, tuna shughuli hii tukufu. Na baadaye mwanaye naye akanitafuta, nikamwambia kwa hili jambo nitakuja. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, amewezesha, nimetoka asubuhi na nikaingia hapa na nimeweza kupata fursa ya kuweza kushiriki katika shughuli mlizoanza nazo leo. Namshukuru sana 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 kwa neema hizo, lakini kubwa ni washukuruni ninyi sana kwa kunipa fursa ya kuwa nanyi, na kubwa kunipa hizi dakika mbili tatu niweze kuwasalimuni. Mufti baba yangu Issa bin Shaaban Simba, mimi namwita baba yangu. Wakati wa uhai wake nimefanya kazi naye kwa karibu sana, wakati huo nikiwa madarakani. Alinisaidia sana. Mara kwa mara nilipokabiliwa na mambo magumu, sikusita kumpigia simu kumuomba katika mambo haya nifanyeje, na mara nyingi alinitia moyo sana. Kazi za uongozi, ndugu zangu, na changamoto nyingi, na wakati mwingine unahitaji wazee kama hawa kukusaidia. Ni bahati mbaya wakati mauti amemkuta sikupata nafasi ya kuweza kushiriki katika mazishi. Kwa hiyo mama aliponiambia, nikaona ni fursa nzuri nije angalau nimshike mkono mama yangu pamoja na ndugu zake, kwanza kuwapa pole, lakini kubwa kuhakikishia kwamba pamoja na kwamba niko nje ya uongozi, lakini naomba msinitupe, niendelee kuwa ni mtoto wenu kama nilivyokuwa wakati nikiwa bado kazini. Nawashukuru sana katika hili, sina mashaka na nitaendelea kuwa nao. Lakini ndugu zangu Waislamu, mimi nawakumbuka katika shughuli mbalimbali nyingi. Tumekutana mara kwa mara, wakati mwingine kwenye maziko, wakati mwingine kwenye shughuli za kidini kama hizi. Lakini kila nilipopata nafasi nilisema haya, na naomba na nyinyi niyaseme, licha ya kwamba niko nje kidogo ya uongozi.
La kwanza, mshikamane sana kama Waislamu, mpendane sana kama Waislamu. Nguvu ya dini yenu ni umoja wenu. Mkilitekeleza hili kwa moyo wa dhati, dini yenu itaimarika kwa sababu ina waumini walio imara. Na kwa hadhara hii ushahidi tosha kwamba mko imara, na naamini kabisa mtaendelea kufanya haya mnayoyafanya kwa lengo la kuzidi kuimarisha na kujenga imani hii miongoni mwenu. Mara zote nilipenda kurudia, tujitahidi kwa nguvu zetu zote, tupendane wenyewe, kwa sababu ni jambo la msingi sana, linaleta amani miongoni mwetu. Mkifanya hivi, basi kusanyeni nguvu zenu na nguvu za madhehebu mengine kujenga amani ya taifa letu la Tanzania. Tumejaliwa neema hii, leo tunaweza tukasimama. Mimi Mkristu, lakini mnaniambia karibu. Kwa nazungumza na shehe pale, nikasema unataka nikapande pale? Akasema eh. Nikamwambia wewe bwana, mimi nastahili kweli? Akasema ndiyo, nenda tu. Nilisita sana. Sasa niliona ni mahali patukufu mno, sikustahili. Lakini kwa sababu ya hii neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ya dhehebu hili la Kiislamu, Waislamu kuheshimiana.